Ikiwa Allah ashakuongoza, wamuhitaji Allah akubakishe katika hiyo njia iliyonyoka. Ndio maana kila siku wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akubakishe katika hii neema, neema ya hidayah. Kwa hivyo dini ikipinda, basi huyo mtu ni gone case, ashakwenda, illa Allah akimrehemu akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la kuchezea dini hatari sana, wallahi hatari. Fanya mzaha na kila kitu, si dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wachukulia kuwa hili jambo ni jambo dogo, mtu haisi katika nafsi yake kuwa Allah amemneemesha kwa neema kubwa kumjalia yeye kuwa Muislamu. Dini yako ichunge sana, chunga sana. Ukisikia Allah ameamrisha jambo, kimbilia katika kulifuata. Ukisikia Allah amekataza jambo, jiepushe nalo, ihifadhi dini yako. Walmusibatu fi din a'dhamu almasaib, msiba katika dini ndio msiba mkubwa kabisa. Afadhali uwe huna chochote katika dunia, lakini Allah amekuhifadhia dini yako, ufe katika Uislamu. Ndio wasia Allah aliyotupa.